Kwa upande wake na yeye Mama Dangote bado anaendelea kurusha watu roho kutokana na wingi wa pesa ambazo anazimiliki, huku watu wengi sana kumwambia ni ushamba, sababu mama, tumeshajua wewe ni mtu ambaye una pesa, of course mtoto wako anakufanya uweze kushika mapesa ya nchi mbali mbali ambayo pengine haukuanza kama kuna siku utaweza kuyashika, lakini pia tunajua kwamba amesha kutengenezea mazingira mazuri ya wewe kutokulilia shida, kulialia shida, kwa sababu tayari kuna project ambazo unazisimamia za mtoto wako, lakini hata wewe pia una project zako. Unavyoposti posti mapesa hayo inakuwa ni kama ushamba fulani. Lakini zaidi kutokana na hiki ambacho Mama Dangote amekiposti, ambacho kimeleta maneno, wengi sana wamezungumzia kuhusiana na muonekano wake Mama Dangote kwenye vidole vya mkono wake. Mara nyingi sana Mama Dangote tunamuonaga usoni mwili wake, lakini kuna baadhi ya vitu katika mwili wake hatujawahi kuvizoom kuangalia viko vipi vipi. Maana sura of course ni kwa sababu tu ya hizi mali mali bana pesa alizokuwa nazo, kwa pengine kila mwezi scrub zinahusika za uso, kujiweka soft massage na kadhalika. Lakini kwa habari ya sehemu nyingine, maana unafahamu reception ndo mara nyingi sana kunatakiwa kuwe kusafi. Yani hata katika ofisi utakuta reception pale ni pazuri kweli kweli, mapokezi wanapaita. Lakini hata nyumbani unapakuta sebuleni ni pazuri kweli kweli, kumependeza. Lakini nenda jikoni, nenda chooni, ndipo hapo utakapojua kwamba kweli mambo si mambo. Kuna sehemu ambazo huwa hazipewi kipaumbele sana kwa sababu ni mara chache sana kuonekana, yani hazionekani. Ama kwa mfano chumbani, unafahamu, wengine wakitoka wasafi kweli kweli, wamevutia, wametupia bana, lakini ukijaribu kwenda chumbani, kiatu kipo huku, bla ipo pale, yani ni kupo shagala bagara, unaelewa. Sasa ndo kitu ambacho kimekutwa vile vile kwa upande wa Mama Dangote hapa. Watu wengi sana wamedisi. Ukiachana na pesa kwa wanaziona kama ni kawaida tu kwa Mama Dangote kama yeye kuonyesha pesa, kwa sababu vitega uchumi vinaonekana, lakini zaidi mtoto wake anamspoil. Je, vipi kuhusiana na hivi vidole vyake jamani? Waja wanasema eti Mama Dangote anajichumbua. Sio mimi jamani, ni maneno ya watu. Lakini pia kuna comment mbalimbali kuhusiana na hiki kitu ambacho ameonekana nacho. Watu wanamuona kama Dangote, yani kidini hairuhusu kufanya hiki kitu, kufuja mapesa na mambo mengine kama, wakati kuna watu wengine huko nje wanazitafuta hizo pesa, wanahitaji msaada. Sasa jamani, mtu asionyeshe kile ambacho Mwenyezi Mungu amembariki nacho. Unajua kuna wengine ili waweze kupata hasira ya kutafuta kwa udi na uvumba pesa, inabidi wapandishwe hasira na hivi vitu kama hivi. Ukimtazama Mama Dangote, yani maisha yake ni ushuhuda. Yani maisha yake tu, historia ya maisha yake, kama kweli nawe unazitaka pesa, basi lazima utaamka hapo ulipo, unaelewa? Kwa sababu si mtu ambaye eti amezaliwa anaziona, yeye ni mtu ambaye amezipata ukubwani, napo ni kwa sababu tayari alishachochea ile karama ya mtoto wake tangu alivyokuwa mdogo. Amepambana na mtoto wake kweli kweli mpaka kufikia hapo. Kwa nini asionyeshe pesa zake? Hii ni video inayomuonyesha Mama Dangote akiwa anahesabu madola hapo, mapesa mengi kweli kweli, huku akiambatanisha na wimbo wa Mbosso huu ambao ni Ataniua, mapenzi yataniua, bora nitafute pesa nianze jishaua. Ni wimbo ambao unaonekana hapo, na hata kwenye caption yake Mama Dangote ameweka hivyo hivyo, yani kwamba bora nitafute pesa nianze jishaua kwa sababu mapenzi yataniua. Watu pia katika hilo wamejiuliza, ina maana ameshaanza kuzinguliwa na Uncle Shamte, anaona kama mapenzi yatamgharimu hivi. Kwa hiyo anachoamua kukifanya sasa hivi, anaamua kuonyesha kwamba mapenzi yatamuua, yani hataki kabisa kufocus kwenye mapenzi katika umri wake, lakini anachokifanya yeye zaidi sasa hivi ni kutafuta pesa, aanze jishaua. Sasa utasema kwani mama wewe huna pesa? Mbona unazo? Jamani, mimi sina maneno mengi katika hili kwa sababu Mama Dangote kwa habari ya pesa tumemwona mara nyingi sana akifanya hivyo vitu, na wengi sana wamekuwa wakimpa warning na kumwambia mama, usifanye hivyo, hebu zipeleke sehemu husika hizo pesa. Hapa ni katika harakati pia za kupromote wimbo wa kijana wake Mbosso ambaye ameachia EP yake siku za hivi karibuni, na moja kati ya nyimbo ambayo inaenda vizuri ama inafanya vizuri ni hii Ataniua pamoja na huyu hapa huyu. Ni nyimbo ambazo kweli kweli zinatazamwa na zinasikika zaidi. Sasa katika hii posti hapa ambayo Mama Dangote ameishare, amemtagi Mbosso na Diamond kwa sababu huo wimbo pia Diamond naye inasikika sauti yake hapo. Mbosso akaandika comment hapa kwa tajiri Mama Dangote, akamwambia tajiri, unaturusha.
Roho na kuja kufata pesa ya video ya huyu hapa. Unaona, Mama Dangote akamwambia usijali, njoo tu mwanangu uchukue. Lakini mwingine hapa ndo akadisi vidole vya Mama Dangote. Yaani vidole ukivitazama huwezi ukavitazama mara nyingine tena. Yaani vidole na uso ni vitu viwili tofauti. Ndio anasema eti chini Coca-Cola, juu anaita Mirinda, ndo hii. Huyu akacomment akaambia Mama Dangote, hauna vidole vya kushika pesa, sema tu basi. Anambia Mama Dangote, yani vidole vyako sio vya kushika pesa jamani. Hivi kuna vidole vya kushika pesa na vidole ambavyo sio vya kushika pesa. Mara baada tu ya kucomment hili kwa Mama Dangote, Mama Dangote ataja mlazia damu. Amemwambia ndo ninazishika sasa. Haya mwenzangu, vidole vyako vinashika mavi, vinashika nya. Ngoja nipunguze ukali wa maneno. Vinashika nya vidole vyako wewe. Anamwambia mimi ndo hivi, vidole vyangu si vya kushika pesa, lakini ninashika pesa. Ndo ninashika hivi. Wewe mwenzangu vidole vyako hivyo. Unashika nya. Bana, yani vidole vyako unashika nya. Ndo kitu ambacho amemwambia Mama Dangote, kwanza hata kumlazia damu. Anasema da, Mama Dangote majibu yako wewe. Mwingine akacomment akamwambia Mama Dangote, usifanye hivyo mama, kufuru. Wewe ni mtoto wa Kiislamu. Kuna watu wana mapito makubwa mama yangu, alafu zinahitajika pesa na utafutaji wao ni mgumu. Sasa jamani, kitendo cha Mama Dangote kuhesabu pesa ndo anazichezea pesa. Maana hapo ni kweli, unajua unaweza ukapata hasira. Unaweza ukajiuliza hivi hao wenzangu wanapata wapi pesa na mimi niende nikaziokote. Unaona tu kama zinaokota wakati anatumia nguvu kubwa katika kupromote mziki wa mtoto wake. Lakini tutamwona Mama Dangote naye pia si mtu ambaye analala tu anasubiri kuletewa, naye anachakalika mara dukani kwa Esma, mara katika mijengo yao huko miradi mbalimbali. Unajua wao wamewekeza zaidi kwenye ardhi, wamewekeza zaidi kwenye ardhi, wanajenga nyumba, wanaziuza, wanapangisha. Kwa hivyo yani ndio vitu ambavyo vinawapelekea pesa. Si yule mwanamama ambaye amejibweteka eti kisa mwanangu anazo nisubiri atoke huko aniletee. Hapana, kuna vitu ambavyo anavifanya. Huyu anasema hapa Pugi anazidi kuumia. Alidhani alivyowabambikia mimba angezioga hizo child support. Jamani, Pugi, ukisikia jina la Pugi jua kwamba ni Hamisa Mobetto. Kwa anaona kama Hamisa Mobetto anazidi kuumizwa na hizi pesa kwa sababu wanasema kwamba alimbambikia Diamond mimba akijua kwamba pesa zitakuwa sehemu ya maisha yake. Unajua unapozaa na mtu mkubwa ama mtu mwenye pesa, unajua kabisa kwamba hapa lazima pesa kwangu zitamiminika kwa sababu sina mtoto wake. Kwa lazima iwe isiwe. Sasa hii familia tu wanasema ni kama imesoma hivi mchezo wa Hamisa kwamba huyu mtu anatubambikia sisi, anadhani sisi hatuna akili. Na ndio maana si Diamond si Esma, si Mama Dangote, si Queen Darling, sasa hivi wamefyata midomo yao kumuhusu huyu Hamisa Mobetto. Mwingine akasema kwamba naomba moja tu nimnunulie mdogo wangu laptop ya chuo. Mwingine akacomment hapa akasema kwamba nimecheka hivyo vidole vya Bi Sandra kama tangawizi changa. Vidole hivyo ndo vinasemwa hapo eti kama tangawizi changa. Wanasema vidole kama sausage jamani, hamna sajari ya vidole kwani? Anamwambia mama, wewe umebezi tu kwenye sajari ya sura. Kwenye sajari hamnaga sajari ya vidole jamani, masaji kufanya vidole viwe vizuri, wanasema kama tangawizi, kama sausage hivyo. Mwingine akacomment anasema lakini huo mkono ni mgumu, haikai, yani haikai ya pesa. Mwingine akacomment akasema kwamba mama, kumbe wewe mweupe usoni tu, pengine ni sanga sanga. Natania tu mama, na kuheshimu unajua. Yani huo ni utani wenye ukweli, utani wa ngumi. Anamwambia mama, kumbe wewe ni mweupe tu usoni, ila pengine huko ni shaghala baghala. Wengine wanamwambia tengeneza makucha na nywele basi, tumia pesa vizuri. Yani kama unamwambia hizo pesa unazitumia kuzifanyia nini? Unaelewa? Yani ndo kitu ambacho anamjuza hapa Mama Dangote. Kwa wengi sana wamedili kwenye hivyo vidole, kwa sababu vidole vya Mama Dangote hapo vinaonekana akiwa anashika hizo pesa bana. Ana ndio hivyo, hata kama vidole viko hivyo, lakini ndio hivyo anakuambia anashika pesa. Je, vidole vyako vizuri vinashika nini? Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.